Kufuatia kauli ya serikali kuwataka wafugaji wote wa ng'ombe zao waliopo katika maeneo mapori tengefu na akiba wawe wameondoka ifikapo Juni 16 mwaka huu, wafugaji na wadau wa mifugo hapa nchini wametishia kugoma kuchinja, kuuza na kuuza maziwa nchi nzima ifikapo Juni 10 endapo madai yao yaliyowasilishwa serikalini hayatafanyiwa kazi. Huyo hapa Jamila Omar anatupasha zaidi.
Wawakilishi wa wafugaji, viongozi wa chama cha wafugaji Tanzania, mashirika yasiyo ya kiserikali yanayotetea haki za wafugaji kutoka mikoa mbalimbali yenye wafugaji nchini wanatoa kauli hii jijini Arusha kufuatia kauli ya Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe aliyoitoa Mei 16 mwaka huu wakati akihojiwa na kituo kimoja cha luninga nchini. Wadau hao wamewaambia waandishi wa habari kuwa kauli ya Waziri wa Maliasili imewatia hofu, imewakejeli na wanaona kuwa tamko hilo ni la unyanyasaji na halizingatii haki za binadamu na linachochea hali ya rushwa na ukiukwaji wa haki hizo za binadamu ambazo wafugaji wamekuwa wakifanyiwa na mamlaka za serikali wakati wa operesheni mbalimbali.
Na kama kiongozi mwandamizi wa serikali ambaye anasimamia sekta ya wanyamapori na utalii, anapaswa kuwajibika kwa kuchochea yale ambayo yatatokea endapo operesheni hiyo itafanyika.
Imeleta hofu sana miongoni mwetu ya kwamba mifugo hii itakwenda kukosa soko muda si mrefu.
Tunapoondolewa, wafugaji wanapoondolewa kwenye maeneo tengefu, je, wanaenda wapi?
Wadau hawa wanaenda mbali zaidi endapo kilio chao hakitasikilizwa.
Na kwa kweli sisi kama wafugaji tungependa ikiwezekana, kama anaona inamfaa aweze kujiuzuru, na kama hawezi kufanya hivyo tumuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kimsingi katika kampeni zake amejitapa na kujinasibu kabisa kwamba nchi yetu ina ng'ombe zaidi ya milioni 25 kama rasilimali kubwa.
Tunagoma kuuza mifugo na kuuza maziwa kwa ajili wamesema kwamba haidhamini wizara hii, basi tugome.
Zoezi hili la kuwaondoa wafugaji linatonesha kidonda cha operesheni Tokomeza na bonde la Ihefu zilizofanyika kwa wafugaji hao ambao wengi wao walipoteza mifugo yao, watu kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Asilimia kubwa.